Na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Tumerudi tena hapa Chomozani na tunaendelea pale ambapo tuliishia, na kama ambavyo hapo awali nilikwambia kwamba kwa neema ya Mungu leo pia tuna nafasi na tumepata nafasi ya kuwa tena na mtumishi wake Mwalimu Dr. Ellie, na nilikwambia hapo awali kwamba andaa mazingira ya kuwa tayari kujifunza kwa kile ambacho Mungu anataka leo kusema na maisha yako, kukufundisha kupitia mtumishi wake. Karibu sana baba. Nimefurahi kukuona tena. Nyumbani wapo wazima kabisa. Karibu sana.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea mawazo na tunatiririka hapo ambapo tulikuwa tunaongelea mtiririko wa mawazo kifamilia, na kama maji tunavyoyashuhudia, unaona maji yakiwa yanatiririka yametokea kwenye chemchem. Bahari haiwezi kutiririka kwani chemchemi hakuna. Bahari inategemea maji yenye chemchemi, maji yenye vyanzo, chanzo. Familia ni chanzo kwa mtu, kwa sababu ni source. Kuna link katika mtiririko wake kwa ukoo. Leo hii kuna zana potofu imeendelea, tunasema mara kwa mara kwamba katika dunia hii kuna wanaoona na wanaoonewa. Wanaoonewa ni wengi zaidi ya wanaoona. Ni sawa na matajiri ni wachache kuliko maskini. Wanaoelewa mustakabali ya maisha yao ni wachache kati ya wengi ambao hawaelewi. Iwe kidini, iwe kimaisha in general, asilimia kubwa kati yetu hatuelewi mustakabali. Tumezaliwa kwa nini? Tuko hapa kwa nini? Matokeo yake ni mapambano dhidi ya mapambano, kwani hatuelewi kusudi maalum ya sisi kuwepo. Na wengine wamejificha kwa kidini, anadhani akiwa nasoma Biblia, Quran, Talmud atakuwa yeye yuko katika kusudi la Mungu. La hasha. Kumjua Mungu ni kuelewa umungu aliyoweka ndani mwako, kusudi lake kuu la wewe kuangaza katika ulimwengu huu wa giza. Mambo yote yanaanzia katika matatizo ya kutokuelewa source na umeme unavyotiririka. Tukijiona sana sana kuwa sisi ni miili yetu, hatujisomi kama sisi ni roho inao activate mwili huu. Kisayansi kuna mawili tu, kuna matter na kuna energy. Energy. Pasipo na nishati matter, hakuna kitu. Ni muhimu mno, ndugu mtazamaji mpendwa, ukumbuke ya kwamba source ya mtu isipozingatiwa utapotoshwa hapo hapo. Tumeisema mara kadhaa kwamba shetani tunamuita Ibilisi sio mpumbavu. Sifa yake alitambulika, anaitwa yuko subtle. Tunasema the devil is subtle. Kuwa subtle, subtlety ya mtu ama ya kwa jambo ni uwerevu. Ina maana Ibilisi yu mwerevu. Mwerevu ni yule ambaye anatumia akili kukuangusha, sio kijinga kama tunavyoona leo. Ina maana mara nyingi watu wanaoangushwa leo wanaangushwa na watu wenzao, binadamu wenzao. Mtu anayekuwa brainwashed, sio shetani anaye brainwash people. Shetani hana muda na watu ambao wako brainwashed, wanakuwa useless. Shetani analenga watu ambao wana brain, ila watu wengi leo wanakuwa brainwashed na watu binadamu wenzao ambao wanaona wanawaonea. Wengine na jicho moja tu. Bwana Yesu alisema kipofu akiongoza kipofu wanakwenda wapi? Wote watadumbukia kwenye shimo. That's what is happening today. Kitafsiri mistari kadhaa, Unanena kwa lugha ya kivyako, unasoma Biblia, unaona Mungu amekuita. Ndugu mtazamaji, sio masiara. Kuitwa na Bwana ni kustay katika constance ndani ya connection yako na source of life, the source of creation, the most high God creator. Kubaki katika contact naye, sio kwa utakaso, utakatifu, kwamba una dhambi na kadhalika. Hapana, yuko supreme, lakini wewe mhusika utatambua hilo, utajisikia kama samaki majini. Angalia source inavyopotoshwa leo. Badala ya kuelewa source yako na kutengeneza sawa link ya connection, kwani sote tumetokea kwa Mungu Baba kuanzia Adam na Hawa. Makabila, race na generations kuvary ni from Adam na Hawa. Ina maana link ni divine. Tatizo liliingilia katikati kuchafua link. Badala ya kuweka link sawa, sisi tuna zana nyingi potofu tumedevelop sasa. Utakuta umerogwa na baba yako, ukoo wenu umelaaniwa, inabidi ulete toe sadaka ili mfunguliwe. Sio knowledge. Watu hawaangamizwi kwa sababu hawatoi sadaka. Asilimia kubwa ya watu wanaotoa sadaka hasa ya mali, chanzo chake hujui mali yake inatokea wapi. Enzi zile Mungu alikataa mali zalimu kuletwa kwake, lakini leo haijalishi, lete sadaka. Kumbe watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Ndio maana wale wale wanaoleta sadaka utakuta huyo huyo ndio anaanza kuendesha jumuiya na influence zake. Mwingine na sitaki yule aje tena hapa, anafukuzwa pia. Inakuwa makundi ya washikaji wanaosaidiana katika njaa zao. Tutahukumiwa, ndugu mtazamaji. Dunia hii tupo kwa muda, lakini wewe u milele. Sote tumeumbwa kuwa milele. Maanake hata ukiondoka katika mwili sio mwisho wako. Ishi kana kwamba utakuwepo tu. Usiishi kana kwamba mwili huu ukiondoka basi kwisha. Uta race for no reason. Wanao race ipasavyo ni kama Bwana Yesu Kristo alisema, natimiza wito wangu, narudi kwa Baba nilikotoka. Na sote inabidi tuwe na mtazamo huo. Vizazi mtakuta wanasema mmelaaniwa kwenye ukoo wenu. Laana inatembeaje? Laana inaanzia wapi itembee namna hiyo? Linki ikiwa potofu kati ya uzazi, ukoo, umeanza kufeli. Leo tumuongelee zaidi baba. Ndugu mtazamaji, wababa wengi mno wanashindwa kucommunicate na watoto wao. Wakina mama, kwa sababu hajakaa mkao wa kuwakilisha mamlaka ya familia, bali madaraka yake. Narudia, mwanamama amekaa mkao wa kuwakilisha madaraka ya familia, ila baba amekaa mkao wa kuwakilisha mamlaka. Tukisema kuwakilisha, tunamaanisha pia kuwasilisha, sio kuwakilisha tu, bali kuwasilisha kisiasa, kwa jamii na kadhalika. Katika organization mbalimbali watu wengi wamekaa mkao wa kuwakilisha tu. Kumbe inabidi ukumbuke uwakala ni kuwakilisha pia, kuwasilisha, sorry. Ukiwa unawakilisha, wewe ambaye ni wakili unawasilisha, communication ipo ndani, sio tu mkao fulani. Mama naye anawasilisha madaraka. Ndio maana mama thabiti ni yule anayelinda familia yake isipotee katika connect in real time, link ibaki kama ilivyokuwa kwa Rebeka wakati mume wake ya Isaka alitaka kualter baraka isiende kwa Yakobo kama Mungu alivyofunua hapo mwanzo awali. Rebeka alitaka baraka iende kwa mkubwa, nani? Baba. Baba alitaka baraka iende kwa Esau. Rebeka akakumbuka kama mama madaraka, Anawasilisha kwa mtoto wake, wewe ndio inabidi upate hapo. Bwana Mungu alikusudia wewe ndio upate hapo. Sio umri tu, bali inabidi iwe stahiki kama tulivyosema mara ya mwisho. Sio kwa sababu mtoto mkubwa, mtoto wa kwanza, mtoto wa mwisho, mtoto wa kati, bali kwa sababu ni stahiki, anastahili kuwabeba wengine, anastahili kumudu mambo kadha wa kadha. Mama ali watch over it kwa sababu ni wakala wa madaraka, sio mamlaka bali madaraka. Mama aliwasilisha hivyo, Yakobo alipata stahiki, kwani Bwana alitabiri hivyo. Pamoja na hasira ya Esau, baada ya muda uliona walikutana, alipotoka kwa Laban kurudi, alikutana na kaka yake akiwa na wasiwasi, anatanguliza mifugo, watoto, familia, lakini kaka yake hakuwa na bifu naye, kwani na yeye alibarikiwa kivyake, kwa sababu mama Rebeka alitunza madaraka akiwasilisha ipasavyo, sio kama leo. Ndio maana maandiko hayajasema baba mpumbavu anavunja nyumba yake, bali mama mpumbavu, kwa sababu mjenzi ni mama. Hata neno nyumba ni neno jike, ni feminine. Nyumba ni mama. Mama ni madaraka na anawasilisha, sio kuwakilisha tu. Anayewakilisha anaweza akakaa tu, anaweka sahihi, anakaa. Mwenye mamlaka anaweza akaa anaagiza watu tu, anafanya, anaweka sahihi, anakaa. Lakini baba, tuanze na wewe mwenye mamlaka katika koo, kwani ndiwe mpanzi katika koo. Baba ni wakala wa mamlaka. Mamlaka ndio inatembeza sahihi ya baraka au laana. Taifa lisipokwenda vizuri, nani nchi isipokwenda vizuri, government wanaangalia mwenye mamlaka nambari 1, kisha wanashuka kwenye madaraka. Familia ndio mfano wa government. Kumbuka hata tunapoongea hapa sote lengo ni ufalme. Ufalme ni government. Ile governance ndio inakuwa key. System ile ya mtiririko. Leo tunaona uzao, sisi sote tumezaliwa kutoka kwa mtiririko wa dunia ni potofu mno. Ina maana laana inatembea kwa kasi isiyopimika. Sasa watu kwa sababu tunakosa maarifa, tunatafuta mahala ambapo sio chanzo, sio sababu, tunaanza kupambana hapo, hadi marafiki, hadi majirani, hadi colleague unaofanya nao kazi, unawachukia, unachukizana nao. Kumbe source sio hapo. Ukiwa honest utasoma. Ndio maana tunasisitiza kwa mzazi, una relate vipi na mtoto wako. Baba anapaswa kuwasilisha mamlaka. Kama ndugu mtazamaji, wewe ni baba unayetutazama, unakumbuka unavyokusanya nguvu kuongea na mtoto wako? Mamlaka hakuna. Mamlaka ni uwezo wa kutiisha bila kutumia nguvu. Tarudia, mamlaka ni uwezo wa kutiisha bila kutumia nguvu. Madaraka katika kuwasilishwa kwake ni ile ufuatiliaji ya amri kufuatishwa, kutiisha ipasavyo. Usimamizi wa mamlaka ndio madaraka. Are you getting that?
Yeah.
Ndio utakuta Mtume Paulo alienda mbali hadi kusema yule ambaye hawezi kuendesha nyumba yake asiendeshe kanisa, kwa sababu mfano wote wa government ni katika familia. Baba una jukumu kubwa, labda hujapata mtoto, lakini kama wewe ni mwanaume utakuwa one day utakuwa baba. Mwanangu, utakuwa baba. Ndugu ambaye unayetutazama, labda uko baba tayari. Inabidi uelewe mamlaka unaanza kuestablish wapi. Kila kitu ni progressive.
Ni procedural, ni mchakato, sio moja kwa moja mamlaka yanakuwa in effect. Ni mchakato. Ukiona watu wanatii hawashurutishwi, usizani kwamba wanatii ghafla. Mwanzoni walishurutishwa pia, lakini kwa sababu mamlaka ilikuwa intact na madaraka yalizingatiwa ipasavyo katika mtiririko wake, watu wamebaki katika zana inayosomeka leo, kumbe ni ya miaka mingi mno. Marekani walipata independence 1776, if I'm not wrong, 1770 something. Hadi leo wana na uhuru miaka zaidi ya 200. Na ukiwa na watamania Marekani nchi, angalia walivyokaa. Sisi ni changa bado, ila hatutakiwi kudharau uchanga wetu, kwani inabidi tuanze kuweka misingi kwa uchanga. Tukishafikisha miaka 100, miaka 200, tusomeke tofauti. The way you enter affect your staying. Baba yeyote inabidi uelewe kwamba umeupewa mamlaka, sio kukaa tu kwa mamlaka. Utaishia kuwa mbabe, utakuwa unajidai, lakini elewa unawasilisha mamlaka, manake communication ipo. Njia pekee ya kuwasilisha mamlaka ni kufundisha. Baba inabidi uwe mwalimu, na wewe mwana uelewe kwamba mwalimu ni baba yako. Mfalme Sulemani alisema kwamba fuata mafundisho ya baba yako na usiate sheria ya mama. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hiyo itakuwa kiremba cha neema kichwani pako, my goodness, na mkufu shingoni mwako. Tunadai baraka, unatafuta mbali, unakwenda kwa waganga, unamaliza madhehebu hadi mwisho wa siku umeamua urudi kwenye dhehebu yako ya zamani, kwa sababu umehangaika sana. Wengine bado wanahama madaradala, destination haieleweki, ETA haieleweki, utafika saa ngapi? Rudi kwenye source yako, sio kwenda kulaani, sio kwenda kuanza kufanya sijui vipi. Tuanze kuzingatia madogo madogo hayo. Baba anawasilisha mamlaka kwa kuwa mwalimu. Ualimu unaanza kwa hali, sio kwa kutamka. Tumesema hapa awali, mamlaka ni uwezo wa kutiisha bila kutumia nguvu. Nenda, mtu anaenda. Kama yule askari alivyomwambia Kristo Bwana Yesu akamwambia, mimi na mamlaka, namwamurisha mtu fanya, nenda hiki, fanya hiki, najua. Kwa hiyo wewe sema neno moja tu, mtumishi wako atapona. Alikuwa na test kwamba huyu ana mamlaka, akitamka tu mbingu itatii, ulimwengu utasikia. Ndio mamlaka. Mwenye mamlaka hata sala inakuwa na power tofauti. Delegation ya mamlaka hiyo ndio inakwenda kwa succession ya vizazi. Tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Alitupatia mamlaka ya kutawala vyote. Adam alipass on kwa vizazi, lakini kulikuwa na interference ambayo ilikuwa negative, dhambi. Ile hali ya kutotii ilichafua nyanja ya mamlaka kutembea. Simba anaanza kutushambulia, wanyama watutii tena, na system ya universe, mwanadamu, mtu anapoteza impact ya kutiisha. Bwana Yesu alipokuja, alikuja na lengo la kurejesha mkao huo, akaitwa second Adam. Wakorinto 15 wa kwanza hiyo 15 anzia 43 hadi 58 utapata vizuri picha ya hapo. Alikuwa the second Adam ili arejeshe mfumo ule spiritually, mamlaka irejeshwe tena. Tuliona upepo mkali ulimtii marehemu aliyekuwa tayari amezikwa, Lazaro alitoka kaburini.
Aliombea mikate michache watu 5,000 bila kuhesabu wakina wanawake na watoto walikula na wakakusanya tena basket 12.
Walikula, yes.
Alitembea juu ya maji, maji hayakuwa na power ya kumshusha. Alipaa, alidefy gravity. Yesu alitoka chini akainuka akaenda juu, alidefy gravity. Mamlaka yote yale Mungu alituumba nayo, constance ya kumsikiliza Mungu. Adam na Hawa walikuwa wanamsikiliza Mungu constantly, hawakuwa na haja ya nabii, hawakuwa na haja ya mwalimu kuja kuwaelekeza, walikuwa wanamsikiliza directly. Hata pale Bwana alipokuja baada ya dhambi, walisema tumesikia sauti yako, tumejificha. Walikuwa bado katika presence yake. Alipowatoa nje ya bustani, Kaina alimsikia Mungu, akawa anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Pamoja na dhambi. Lakini kwa kadri tulivyokuwa tunatiririka, maisha yamepata shape tofauti kama tulivyo leo. Mamlaka kupotea, madaraka kutokuwepo katika mfumo wa kuishi kwetu, tunajikita katika survival. Anayepewa mamlaka anaangalia riziki, atatengeneza shilingi ngapi kwa mamlaka yake. Mamlaka imepotea. Anayepata madaraka anafikiria atapata ngapi ili apate mchicha, ale apate kama tembele. Tayari madaraka hakuna. Survival ikitawala, mamlaka na madaraka kuisha. Kwani mamlaka na madaraka sio kwa ajili ya survival. Mwenye mamlaka na mwenye madaraka ni continuation, ni perpetuity. Mamlaka ni milele, kipato ni kwa muda. Madaraka ni milele, kipato ni cha muda.
Kipato
Uwe na majengo, uwe na magari, uwe na mali kiasi gani, una vyote hivyo kwa muda, lakini legacy yako,
itaishi milele.
mamlaka yako, madaraka yako ni milele. Kwa kadri siku zilivyozidi kwenda, tukapotea, tukapoteza, tukapoteza, hadi leo ndio kabisa kusomeka ni kazi. Unaweza ukapata kwa wazee, wazee bado wanajitahidi ambao wana miaka 70 kwenda juu, lakini kushuka kutoka 70 kushuka chini, yani ni mziki. Yani kusoma mamlaka ya kweli na madaraka ni kazi. Ndugu mtazamaji, baba ni mwalimu, lakini tunasema kuwa mwalimu, kufundisha kunaanza kwa hali. Kwa nini baba wengi hawana sauti kwa watoto wao? Kwa sababu ya kutokuwa present maishani mwao. Na mama, lengo lako ni kuhakikisha baba yu present. Kama ishatangulia mbele ya haki, ukoo wake upo. Wengine kwa sababu ya circumstance ya kuvunja ndoa, mahakama inasema custody, nani atachukua watoto? Ndugu, sio favor ya kuendeleza ukoo wala familia. Mahakama hayaamui. Mahakama wanafuatisha nini wenyewe, mnasemaje? Mnagombania watoto wenyewe, msihukumu hakimu. Hakimu anafuatilia mapendekezo yenu, ndio anatendea kazi. Umepata anavyokwenda hivyo? Ndoa haitakuwepo mbinguni kwa mujibu wa Biblia. Huyo mwanamke aliyeishi na kaka 7 ambaye hakuzaa nao atakuwa mke wa nani? Kristo akasema tutakuwa malaika kule, hakuna sex, kuna nafsi. Ndugu mtazamaji, presence ile, madaraka, mamlaka. Wengine wamefeli katika ndoa, lakini mmefaulu kuzaa. Wale watoto inabidi harmony iwepo, la sivyo nishati itawaangusha. Baba anashindwa kucommunicate kwa attitude kwa watoto wake. Mwingine amenyimwa nafasi hiyo, amenyimwa na mwenye madaraka, mama. Mwenyezi Mungu hayuko happy na hali hiyo. Kupeleka watoto shule, kuhakikisha wamemaliza, kwamba wamefanikiwa kimaisha. No, no. Usijidanganye. Kufanikiwa kimaisha ni hali kwanza, kama inavyoanza attitude. Baba inabidi ufundishe kwa hali Hali ya kutunza amani, hali ya kutunza amani kupitia uwepo wako. Mama madaraka ni hali ya kutunza amani kwa kuongea kwako, kwa kutamka kwako, madaraka, utekelezaji wa mamlaka. Lakini baba, uwepo wako uwe present. Mtoto yuko tumboni mwa mama, baba uwe present physically. Unaweza ukaongea hata na mtoto aliye tumboni. Yeah, ni sauti. Unaweza ukaongea na mtoto aliye tumboni. Mafundisho yanaanza hivyo kwa uzazi. Tamka akiwa bado tumboni. Unashika tumbo la mke wako unatamka. Mama inabidi udumishe amani. Lengo ni amani tu, kwa sababu amani, ukilenga amani, maanake umeisha tukuza imani. Tunakwenda kusali leo Jumapili, watu watakusanyika kwenye makanisa. Ijumaa watu watakwenda msikitini, amani ikiwepo. Amani isipokuwepo, shughuli zote zinafunga, zinakufa. Ukienda kule Middle East, Waarabu, Wayahudi, wao salamu zao ni salamu. Wengine wanasema shalom. Wote wanasema peace. Anakutakia peace kwa sababu peace ni lengo kuu. Yaani kwa vyovyote vile inabidi ulenge amani. Kristo aliitwa mfalme wa amani. Mungu wetu ni mfalme wa amani.
Okay.
Unapata hiyo baba?
Yes.
Ukiwa unalenga amani, mtoto tayari umeshamtengenezea njia ya madaraka, kwa sababu mafundisho yanaingia vyema, yanatembea vyema, kwa maana yanawasilishwa kimamlaka au kimadaraka palipo na amani. Maanake kuweka nguzo yake, amani inabidi ilengwe hapo, sio vurugu, bali amani. Leo dunia angalia tunavyokwenda, mambo mengi tunayoyafanya ni kuvuruga amani. Ndugu mtazamaji, mtu yeyote atakayekupa mwongozo, kama mwongozo ule umetoka kwa Mungu, kama ushauri huo umetoka kwa Mungu, kipimo pekee ni kuangalia amani itazalishwa hapo. Ukisoma amani haitazalishwa, Mungu hahusiki. Mazingira yote yaliandaliwa bustani mwa Edeni ili mtu awekwe pale palipo na amani katika uwepo wa Mungu, patulivu. Wanyama hawagombani, hawachinjani, wote wanashirikiana kwa pamoja. Vyakula vilikuwa assigned kwao kwamba utakula kile, utakula kile, na hakuna malalamiko kwamba matunda yanalalamika, mbona mnatula? Kwa sababu matunda ni zao la kuwepo kwa source yake. Source inaendelea kuwepo. Kufunga ukurasa kwa leo, kwa sababu mwanangu kunikata itakuwa ngumu, kwa sababu tunafungua tu njia kwa baba.
Sawa.
Baba inabidi awe na uwezo wa kucommunicate na mtoto wake thoroughly. Na tumesema hapa, ukiwa unasema baba, mama yuko pale, ndio madaraka.
Yes.
Anayefanya baba atii, watoto wamtii baba ni mama.
Mama.
Baba anaweza akawa na mamlaka, lakini madaraka mabovu, mamlaka inafelishwa.
Kabisa.
Unaweza kukuta kiongozi mkuu ana mamlaka kabisa na pass data on, ikifika madarakani, madaraka potofu, wanapinga hata mamlaka yenyewe. Mama akiwa anampinga hata baba wenyewe, umeme hautapita, hata wakwako mama hautapita. Unapata inavyokwenda hivyo.
Yes.
Mama jeuri haumtii baba watoto wako, unataka watoto wakutii, unapoteza muda, kwa sababu wewe ni madaraka, mamlaka umeisha kana, utatiisha vipi?
Haiwezekani.
Ndio utatumia nguvu sasa, inakuwa ugomvi. Hadi katika hali hiyo watu wanaachiana laana.
Wazazi, hali ya amani inabidi iwe na lengwa. Presence, mtoto akiwa bado mdogo, be available. Uko safarini, piga simu. Sasa hivi ulimwengu umeendelea. Ukiwepo, unafika nyumbani, uko kwenye simu, unachati na watu ambao umetoka nao ofisini, wamerudi majumbani kwao, nyumbani kwako una time hiyo. Unakaa unasoma Qur'ani, Biblia muda wote. Ndugu, tenga muda. Mungu adanganywi. Ukiwa na familia yako, kuwa nao, mwangalie movie pamoja, mcheke pamoja. Leo inaponaga kidogo umeme ukikatika. Umeme ukikatika, yani inapendezaje usiku?
Ndio upendo unarudi.
Umeme ukikatika, TANESCO naye anafanya kazi ya Mungu, wao unafikiri ni mitambo tu. Umeme ukikatika, watu wote wanarudi wanakaa pamoja kama vile wanaota moto ilivyokuwa vijijini enzi zile. Mnapiga story kama familia, mna feel presence ya one another. Hatupasi kusubiria hivyo, inabidi kuwa pamoja kwa pamoja. Presence, baba haswa presence yako. Ilianza muda kidogo baba kujitenga, kujitenga, kwa sababu nadhani ukiwa na mamlaka, kumbe mtu mwenye mamlaka ndiye ana data zote, inabidi masikio yako yawe kote. Kama rais wa nchi anajua kila kitu kinachoendelea nchini, mipaka yote, hawezi kulala bila kupata taarifa mambo yanaendaje. Ndio mamlaka, na yupo hapo. Baba inabidi uwepo. Hatujasema kuwepo ili uanze kupiga mastori, mwili wako tu usomeke pale upo. Baba leo ukitoka hujui utarudi saa ngapi. Kuna wababa anatoka ikifika weekend tu nyumba yake haipo tena, na ndio weekend watoto watakuwepo, hawataenda shule. Ikifika Ijumaa utakuta baba mwingine Ijumaa hayupo, Jumamosi hayupo, Jumapili usiku ndio anarudi ili aende kazini Jumatatu, watoto wameisha lala. Katikati ya wiki akitoka anaenda sehemu apoteze muda kwanza, nyumba yake chungu. Katika familia huna mke tu, watoto wako wako pale, uzao wako ambapo inabidi uwasilishe mamlaka. Utawasilisha mamlaka ukiwa umelewa, labda vitisho. Mamlaka ni uwezo wa kutiisha bila kutumia nguvu. Vitisho ni bayana ya ondoleo la mamlaka. Tumefika mwisho kwa leo. Twasema wazazi muwepo pale watoto wenu walipo. Presence yako, sauti yako itapendeza. Mimi nina mbwa, napenda mbwa. Mbwa wangu hata nisipowaona wiki nzima, nikisafiri mwezi mzima, nikirudi watu wote wanaongea, mbwa wako kimya. Mimi nikiongea kwa sauti, mbwa wanaitikia kwenye mabanda yao, kwa sababu wakiwa bado wadogo nakaa nao, wanajua sauti yangu, wanajua harufu yangu ikoje. Nikitamka sauti nyumbani kwangu wanatazama sasa hivi, wanajua inakuwaje. Kuna siku nilikuwa naongea kwenye TV, kwenye YouTube, sauti yangu ya Chomoza, mbwa wanaisikia kwamba ni mimi, wana respond to that. Ndugu mtazamaji, uwepo ni muhimu. Wazazi, kama mmeisha tengana kwa sababu ya ujinga wa kutokuelewa maisha kwenu, mlipendana wawili mkaenda kukalisha watu wengine bila mwaliko ili watenganishe kwenye mahakama, wamewasaidia mwachane mlivyotaka, lakini kama mlikuwa na watoto, hakikisha wale watoto wanaelewa mamlaka inatembeaje, madaraka yakoje. Mwanaume usimfadhaishe uliyezaa naye, na wewe mwanamke usimdhalilishe uliyezaa naye. Pasipo na mamlaka na madaraka solid, njia inachafuka ya kupitisha contact ya baraka kutiririka. Vizazi vilifeli, lakini vizazi vilivyofaulu ni vile vilivyotunza amani. Ukitunza amani, imani itasurface. Imani ikisurface, mtu atakuwa tayari kujifunza, atakuwa na confidence, atakuwa na resilience. Baraka zote zitafuata. Amani, Mzazi, dumisha amani, baba na mama, hata mkiwa mmeachana, dumisheni amani, uzao wenu utakwenda vyema. Tuwapenda daima. E Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha amani, umoja, viongozi wetu wajaze hekima, wakituongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Bariki East Africa Community na uongozi wetu, bariki Afrika na uongozi wake wote, bariki ulimwengu wote na dumisha amani kati yetu. Bariki wazazi kutunza amani ili mtiririko wa imani na link pamoja na mbingu siweze kukatika. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wako wako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Kabla hatujamaliza na dokta na yes.
Asante baba. Tuna semina Valentine Day tarehe 14 Mwanza.
Yeah.
Tutakuwa hapa Gold Crest. Tangazo lipo, nadhani tangazo lile pale, nadhani kwenye TV mwanangu utaongelea vyema, kuna namba pale, wewe unayo, unaweza ukasoma tayari.
Dream Event wameandaa event kwa ajili ya msimu huu wa wapendanao kama ambavyo awali nilikwambia, na ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Sasa unaweza ukawa unaisubiria Valentine kwa hamu, lakini usijue wapi kwa kwenda, we mkazi wa Mwanza, lakini usielewe maana halisi ya Valentine. Sasa Dream Event wameandaa hii kwa ajili yako wewe, ukiwa kama single, lakini kama mpo couple, itakuwa njema zaidi kwa sababu hii ni Valentine's Couple Gala na inafanyika Mwanza, Gold Crest Hotel tarehe 14 mwezi wa pili, yani mwaka huu. Sasa kwa mawasiliano kama utahitaji tiketi ama kuwasiliana zaidi, ni 0653 79 97 89 au 07 57 30 93, sorry, 17. Nairudia 0757 30 93 17. Tiketi zinapatikana, double ni kwa shilingi 150,000 na single ni kwa shilingi 75,000 ya Tanzania. Dr. Ellie atakuwepo Mwanza tarehe 14 mwezi wa pili, yani Valentine Day, kuzungumza na wakazi wa Mwanza wote ambao mpo kwenye couple, lakini kama upo single unahitaji kujifunza, basi karibu sana. Kufikia hapo, mimi ni mwache dokta akaendelee na majukumu mengine, na siku ya Jumapili kwa ajili ya ibada mimi nitarejea hapa.
Mungu wetu tunakusifu,